Uko salama?
Niko salama.
Bila shaka sijakosea kulingana na hiyo historia ambayo nimeipatia na fupi kwa hivi sasa.
No, uko sawa, lakini umekosea tu kitu kimoja. Umeruka Wizara ya Kilimo, ulitaja?
Wizara ya Kilimo ndo sijaitaja.
Ah, pia nilikuwa kwa Wizara ya Kilimo 1998.
Mwaka upi huo labda? 1998.
Yeah.
Otherwise nikiingia asubuhi 11 na kuona tayari uko ofisini.
Ah, salama ndugu. Leo kwa sababu nilikuwa nasafiri nikitoka upande wa magharibi, basi tukashikwa na traffic kidogo, lakini nimefika.
Ehe. Okay. Na kuona jana ulikuwa upande wa magharibi pale vile.
Yeah, kule Nandi.
Ilikuwa namna gani upande wa magharibi, mheshimiwa?
Nandi County tulikuwa tuko sawa, tulikuwa huko na maombolezi kidogo, lakini pia siku hizi unajua, kwa sababu mambo ya COVID sasa kila wakati watu wanatafuta platform tofauti ya kuzungumza kisiasa kidogo.
Okay. Ehe. Ehe. Okay. Ehe.
Ndio
Nasikia ukiambiwa pale bana Musalia Mudavadi bana, hii story nadhani itabidi ukuje hapo ungane bana na William Ruto msukume ile gurudumu.
nilijieleza, niliwaambia bwana, ingawa niko Nandi na huku ni kwenu, ngome yenu, lakini nataka niwaambie mimi niko kwa kinyang'anyiro.
Ehe. Ehe. Okay.
Haya,
Karibu sana katika Radio Maisha na tumeshukuru sana kwa kuitikia wito wetu wa kufanya haya mazungumzo.
asante sana. Ndio
Ushaona, bila shaka Mheshimiwa Musalia Mudavadi, wewe umetangaza waziwazi ya kwamba liwe liwalo, kunyeshe mvua kunyeshe jua, kwamba 2022 tukienda kupiga debe, Mheshimiwa Musalia Mudavadi pia jina lake tutaliona pale. Hiyo bado tuko hapo hapo, haijabadilika.
ni kweli, tuko hapo hapo ndugu yangu, haijabadilika.
Asante sana.
Asante.
Kabla tuende katika masuala mengine,
Ndio
kitu ambacho kinawasukuma Wakenya kwa hivi sasa mheshimiwa, ni janga la COVID. COVID imesukuma Wakenya wengi. Wakenya wengi hawana kazi. Wakenya wengi hawana kipato. Wakenya wengi wanalia usiku na mchana, hawezi kujikimu, hawezi kulipa school fees na kadhalika na kadhalika. Je, wewe unafurahishwa na vile hii shughuli nzima ya COVID inaendeshwa hapa nchini Kenya? Are you happy with the way maybe the government is handling the whole issue of COVID, mheshimiwa?
unajua, kusema kweli, mimi nakubaliana na wewe kwamba COVID imetutatiza sana kwa muda mrefu na hatujui itakoma lini. Na kulingana na yale yaliyomo, kuna sehemu ambazo serikali imefanya mambo ambayo ni ya muhimu na labda kuna kwengine labda wamelemewa kidogo.
Ya muhimu wamesembea.
Yeah. Kile ambacho ningependa tu kusema ni kwamba tukienda mbele, mimi ningependa kuwasihi na kusihi serikali kwamba vaccination ndio iwe priority. Wakenya wengi wapate chanjo, kwa sababu mpaka wa sasa tukilinganisha na idadi ya population yetu, tunaona kwamba ni wachache sana wamewahi kupata chanjo, na tusipo weka chanjo kwa watu wengi, basi tutazidi kuwa na hii lockdown ama shutdown na kadhalika. Kwa hivyo muhimu tu ni serikali ya wizara na serikali watafute pesa, hata waweke kando mambo mengine ambayo sio ya priority. Ni wakati wa kuweka COVID iwe priority kabisa, na haswa mambo ya chanjo.
Okay.
Ndio
Kwa hivi sasa unajua naongea na rais mtarajiwa, kwa hivyo yani ni swala ambalo umelibeba katika kichwa chako, yani kama wewe ungelikuwa rais hivyo ungelifanya.
kabisa.
Umesema kwamba kuna mambo ambayo pia hajakufurahisha katika vile COVID inavyoshughulikiwa hapa nchini Kenya. Labda ni kama mambo gani hajakufurahisha mheshimiwa?
Ndugu, unajua kama chanjo zile, unajua kwa mfano wakati tulikuwa wakianza kupambana na COVID, kulikuwa na ile shida ilitokea kama kule kwa KEMSA.
Ndio.
Unajua mpaka wa sasa wa Kenya wanangojea wajue kwamba tangu upelelezi ufanywe, wale ambao walikuwa wakihusika wamefika wapi, kwa sababu hiyo ndio njia moja ya kuonyesha kwamba tuweke priorities zetu vizuri. Kwa hivyo serikali ina jukumu na haswa kupitia kwa wale ambao wanapeleleza kuambia Wakenya wamefikisha wapi upelelezi wao wa KEMSA. Hiyo ni jambo la muhimu sana. Jambo lingine ambalo tu ningependa kusisitiza ni kwamba tukienda mbele, ni wajibu wetu kama Wakenya tuhakikishe kwamba facilities ama zile items kama oxygen zile ambazo zinahitajika, uhusiano katika national government na county government, tumepata kwamba Kupata oxygen katika mahospitali ni shida sana.
Ndio.
Kwa hivyo hapo ni pahali pengine ni lazima serikali izingatie.
Okay.
Na la mwisho ni kwamba bado tunaona katika sehemu zingine COVID rules hazitazamiwi. Hata wanasiasa wamekosea upande huo pia. Sisemi tu tunalaumu upande ule mwingine, lakini ukienda katika sehemu zingine bado naona haswa vijana wanaingia kwa social places bila kujikinga.
Kujikinga.
Na sasa akibeba hiyo shida anapelekea nyumbani na inaleta shida.
Nyumbani.
Kwa hivyo hapo bado kuna shida.
Okay.
Kampeni ni lazima iendelee.
Mheshimiwa, kwa hivi sasa kwa takriban kama wiki mbili katika mtandao pale Wakenya wamekuwa wakishinikiza kwamba tufungulieni nchi. Open the country. Tufungulieni nchi vile ambavyo ilivyokuwa. Wewe kama kiongozi unaona namna gani kulingana na kilio cha Wakenya? Should we open the country?
Unajua, it is easy, ni rahisi kusema fungua nchi.
Ndio.
Lakini tukianza kuona, na unajua watu wengi wanaumia. Tukianza kuona vile wanavyoumia, ukienda kwa hospitali vitanda vimejaa, wengine hawapati oxygen. Ndugu, tungependa, hata mimi ningependa nchi ifunguliwe. Lakini lazima tukumbuke maisha ya Mkenya yapewe kipaumbele.
Okay.
Ndio.
Twende katika mikutano mheshimiwa. Hii mikutano imekuwa mingi jamani. Si Mombasa, si Ikulu ya Nairobi, si Ikulu ya Mombasa tena. Wiki iliyopita kulikuwa kuwa na mkutano mwingine tena. Hivi mkutano ni nini na rais kila saa mnakutana naye?
Ndugu, kwanza watu wanaweka porojo kidogo.
Ndio.
Nadhani tumekuwa tuna mikutano miwili na rais wa Jamhuri ya Kenya kule Mombasa. Kwa hivyo wakisema tumekuwa na mikutano, nilikuwa na kule Nandi na mtu alikuwa anasema mara mko mkutano Mombasa, mmetoka Mombasa mko mkutano Nairobi, mkitoka Nairobi mko mkutano Mombasa. Kuna exaggeration kidogo.
Okay. Kwa hivyo ni mingapi so far ambayo mmekutana na rais mheshimiwa?
Tumekutana tu mara mbili.
Mikutano miwili, Mombasa na Nairobi.
Yeah. Mombasa peke yake.
Mombasa peke yake.
Yeah.
Na ule ulikuwa Nairobi ni gani?
Hakuna mkutano wa rais ambao ulikuwa Nairobi.
Okay, hii mikutano
Kwa hivyo zingine ni porojo.
ni porojo.
Unajua rumor mongering zinajaa. Lakini la muhimu ndugu, rais wa jamhuri ana haki ya kukutana na yeyote ambaye angependa kukutana naye.
Ndio.
Na mimi ninaheshimu wakati tunakutana na yeye. Anatoa maono yake, mimi natoa yangu, alafu tunamaliza.
Okay.
Ndio.
Kwa hivyo mlikuwa mnazungumza kuhusiana na maono ya nchi ama ilikuwa ni maono gani mheshimiwa?
Ya kitaifa ndugu. Ya kitaifa.
Maybe ungelipenda kushare na Wakenya labda ilikuwa ni maneno gani mnazungumzia?
Hapana, wacha tu niseme kile ambacho Wakenya labda wanataka kujua mara moja.
Ndio.
Alitusindikiza tumuunge mtu yeyote mkono? La, hakufanya hivyo.
Ndio.
Kwa hivyo yeye tukijadiliana kwa mambo ya kiuchumi, mambo ya corona na kadhalika, mambo ya hali ya taifa na vile tutadumisha amani tukienda mbele.
Okay.
Haya ndio majadiliano yalikuweko. Lakini ikiwa mtu anatafuta ati kwamba uliambiwa ni lazima hivi ama lazima hivi, mimi nataka niambie Wakenya kiwazi kwamba rais wa jamhuri hakutulazimisha kwa jambo lolote.
Ndio. Maanake kuna 88 za hapa na pale mitaani mheshimiwa, na vile huko hapa hivi maybe you can clear the weather. Maanake kuna 88 inasema kwamba mikutano yenu kwanza, kitu cha kwanza ni nyinyi mnashinikizwa kwamba muungane pamoja. Yaani wewe Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Wetangula na Mheshimiwa Raila Odinga muungane kwa pamoja, mtengeneze muungano wenu kwa pamoja.
Ndugu, sisi ni Wakenya.
Ndio. Ndio.
Ni lazima tuungane. Saa ingine tunaweza kuwa na mambo tofauti. Si hata tulikuwa tumevunja NASA. Si ni mawiki tu chache tumevunja NASA.
Ukweli.
Yeah, na kuna matatizo ambayo yalihusika na mwisho wa NASA, ama niseme kifo cha NASA.
Okay.
Kwa hivyo kama kuna mambo sisi wenyewe tunaweza jadiliana, sio lazima tushurutishwe ama tuwekwe na mtu yeyote kuzungumza.
Okay.
Ndio.
Lakini hii mikutano pia mheshimiwa, ukiangalia vile iko, maanake imekuwa wa kwanza, wa pili. Kwa hivyo ni kumaanisha pia katika ile mambo yenu ambayo mnajadiliana, maybe si ya kisiasa ama ni mambo yenu ambayo mnajadiliana kulingana na vile umesema, inakaa kana kwamba kuna kutoelewana fulani pale katika hii mkutano.
Ndugu, ajenda yangu leo sio kueleza kila kitu ambacho mimi huzungumza nikikutana na rais.
Ndio. Okay.
Nadhani hivyo nitakuwa pia mimi nakosa heshima, kwa sababu kuna kiwango fulani ukishafika, mkishajadiliana kama viongozi, Unawachia pale yale ambayo mmezungumzia.
Okay. Ndio. Okay.
Yeah? Kwa hivyo ningependa tu kusema kwamba yale nimesema yametosha, kwamba tulijadiliana kuhusu mambo ya kitaifa, na la muhimu sisi wote tukienda mbele tunataka Kenya iwe sawa, Kenya iwe na amani, na Kenya tukifika kwa uchaguzi tuwe na uchaguzi ambao utaheshimika.
Aha. Okay. Aha. Oh. Maanake ukisema hivyo jamii ukisema hivyo kama Mkenya maybe nitajiuliza maybe kwa ufupi mheshimiwa ameniambia kwamba ile tulizungumza hayawahusu nyinyi.
Bas.
Ni mambo yetu tulizungumza tu.
Sikiza, kuna kile kitu wanaita etiquette. Unanielewa?
Ninakuelewa mheshimiwa.
Yeah, etiquette ukishakutana kwa kiwango ambacho mnazungumza na rais wa Jamhuri ya Kenya, kuna yale ambayo mnaweza toa nje na kuna yale ambayo mnashikilia hadi wakati wa kuyatoa, kama ni ya maana yatolewe.
Okay. Mwezi kutoa nje. Okay. Bas, tuende katika mkutano wenu ambao ulikuwa upande wa Naivasha pale vile ambapo bila shaka mlikuwa mnajadili ishu nzima kuhusiana na OKA na kadhalika na kadhalika. Labda unaweza kutuambia kidogo, labda mlifikia wapi, mlizungumza nini na mwelekeo utakuwa ni gani kufikia hivi sasa mheshimiwa?
Kwanza kile tu ningependa kusema ni kwamba mambo ya coalition building sio kitu rahisi pia, na tumekuwa na experience katika Kenya yetu, tumeona coalitions zinakuja zinavunjika, zinakuja zinavunjika.
Ukweli.
Kwa hivyo katika mjadala ambao tuko nao katika One Kenya Alliance, kwanza tumeunda kamati, zile technical committees zianze kuangalia mambo kadhaa. Kwa hivyo tulikuwa tunapata progress report tulipokuwa kule Naivasha, na ni lazima tujadiliane, kwa mfano msimamo wetu kuhusu uchumi, msimamo wetu kwa mambo ya kielimu tunataka nini na kadhalika.
Ndio. Okay.
Alafu tunakuwa na agenda. Hiyo agenda ikiwa tumesikizana vizuri, basi ndio sasa tunaweza kusema kwamba tumepiga hatua ya maana kwa mambo ya coalition.
Okay.
Jambo la pili, tumeambia Wakenya, na mimi nasisitiza, mjadala wa One Kenya haujafika kikomo na wala milango hazijafungwa. Bado tunawashawishi Wakenya wengine kutoka sehemu zote za taifa letu kwamba ikiwa sera zetu zinawapendeza tunaweza ungana. Hapo ndio zetu za yes.
Ikiwa sera zenu zinawapendeza.
Na ndio kwa sababu tunasema tunataka participation. Wakija tunawajulisha tumefika wapi, wakichangia basi, kwa sababu mkiunda coalition na hamjaingizana vizuri kwa mambo ya ideology, mtakuwa na matatizo mkienda mbele.
Okay.
Yeah.
Maybe kuna wale ambao walijua kwamba mkitoka Naivasha bila shaka OKA watakuwa na mwafaka wa kusema kwamba, manake swala ambao pia mko mnajadili pia upande wa Naivasha maybe ni nani ambaye atakuwa flag bearer, vile ambavyo maybe kutakuwa na ugavi wa vitu fulani na kadhalika na kadhalika, kulingana na dhana wa Kenya vile ambavyo wanadhania huo mkutano wenu wa Naivasha. Maybe you clarify.
No,
Na kuna Wakenya maybe wanahisi ya kwamba maybe kuna information mnawanyima sana, na wafuasi wenu maybe kuna vile pia wanafikiria maybe muda unasonga, manake hii safari ya 2022 iko karibu sana, yani muda unasonga. Je, unafikiri labda muda unasonga?
No, ndugu, muda unasonga, lakini nataka niseme kwamba lakini pia tunazingatia kuna kalenda ya IEBC na tunajua mwisho wa kupeleka makaratasi ya kusajili coalition sio mwaka huu, ni mwaka ujao.
Ndio. Okay.
Ya, karibu mwezi wa March hivi. Kama mmeungana kwa coalition, basi huo ndio wakati mna submit makaratasi kusema sasa ni coalition.
Okay.
Kwa hivyo bado kuna nafasi kidogo ya kujadiliana kuhusu haya maneno, lakini nataka nisijaribu kusaidia Wakenya kidogo kwa swala hili, kwa sababu kuna wengine wanasema mtachagua vipi candidate wenu, mtapiga kura, mtafanya nini? Mimi nataka tu nitoe historia kidogo, ndugu yangu, kwa sababu tumeona mambo ya coalitions zitakuwa na sisi kwa muda mrefu.
Okay.
Tukianza na historia ya NAK, wakati Rais mstaafu Kibaki aliingia kwa serikali kwa wakati wa kwanza, kulikuwa na wanasiasa wa maarufu wengi ambao walikuwa wanataka kuwa rais baada ya Daniel Arap Moi.
Mhm.
Lakini katika mrengo wa NARC wenyewe walikaa wakajadiliana, na baadaye consensus ikatoka kwamba Kibaki ndio wameteua kuwa candidate.
Mhm.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Sijui ulikuwa na miaka ngapi ndugu? Aha.
Nilikuwa bado kijana barubaru.
Haya.
Ehe.
Sasa ukitoka pale tukakuja kwa mrengo wa Jubilee.
Mhm.
Unakumbuka kulikuwa na mrengo wa Jubilee, URP na TNA, ndio wakaunda ikawa Jubilee Coalition.
Mhm. Mhm. TNA. Jubilee. Ndio.
Walikaa wakazungumza, wakasikizana, na hatimaye wakasema kwamba wamesikizana kwamba Uhuru ndio atakuwa candidate wa Jubilee Coalition.
Ndio.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Haya. Tukitoka pale kulikuwa na mrengo wa CORD. Mimi sikuwa kwa CORD 2013, lakini kulikuwa na wale walikuwa kwa CORD, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Raila na wengine.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Tena wakajadiliana na through consensus wakasema Raila atakuwa flag bearer.
Flag bearer. Ndio.
Haya, tukifika 2017, mimi nikiwa mmoja wa wale tulikuwa kwa NASA,
Mhm. Mhm.
tulikaa tukajadiliana na kupitia kwa consensus tena tukakubali kwamba wakati huo Raila awe flag bearer.
Flag bearer.
Kwa hivyo ni kwa nini natoa mfano hiyo?
Ndio.
Natoa mfano huu ili Wakenya wajue kwamba wakati ukiwadia, wale ambao wanahusika na coalition fulani watapata nafasi ya kujadiliana, wasikizane, na kwa consensus ikiwa wamekubaliana, basi watatoa jina la yule wanataka bebe bendera.
Okay.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kwa hivi sasa kupitia katika kituo cha Radio Maisha tuko mbele pamoja, ni kwamba unaambiwa Kenya tupatieni nafasi kwanza, tuko katika mazungumzo, tukimaliza mazungumzo yetu tutakuja tuambie ya kwamba hivi ndio tumeamua.
Yes.
Asante sana.
Haya.
Safari yako ya 2022 mheshimiwa, iko namna gani kufikia hivi sasa? What can you tell Kenyans about your journey kuwania urais wa 2022?
It is gaining momentum kwa sababu mimi ni party leader wa ANC na chama cha ANC, Amani National Congress, kupitia kwa structures zao wamenipatia idhini ya kugombea kiti cha urais.
Ndio. Mhm.
Kwa hivyo kwa wakati huu lengo langu ni kuzidi kueneza network ya Amani National Congress kwa kitaifa na pia kuzungumzia mambo ya kitaifa na kueleza sera zetu kama ANC.
Mhm. Ndio.
Na lengo letu kabisa la muhimu ni kwamba tunataka tuwe na ajenda ambayo itazingatia uchumi bora kwa Wakenya.
Mhm.
Uchumi ambao utawafaidi, hali ya uchumi ambayo itafaidi Wakenya wote, ili kijana asifanye tu kazi ama mtu asifanye tu kazi alafu ushuru unachukua kila kitu.
Mhm.
Tunataka uchumi ambao utahakikisha kwamba kuna pesa mfukoni mwa Wakenya kutekeleza wajibu wao.
Okay.
Ndio.
Katika hii safari kuna wale pia kuna ile dhana kwamba Mheshimiwa Musalia Mudavadi kidogo hatumwelewi, yuko ama hayuko. Manake sijui maybe kulingana na desturi za Wakenya ama kulingana na tamaduni za Kenya vile mambo hufanywa hapa nchini Kenya, kwamba mtu akisema kwamba anawania urais yuko all through, maybe wanajaribu kukulinganisha maybe na mgombea mmoja hapa nchini Kenya ambaye anawania urais, maybe yuko all over, tunaona kwamba maybe amejipanga, tunaona kwamba tayari yani mambo yake iko sawa sawa. Kuna wale Wakenya ambao wako na dhana kwamba maybe kampeni yako iko polepole sana, sijui unaambia namna gani?
Ndugu, tumekuwa kwa hali ya COVID, tujielewe kama Wakenya, na mikutano ya hadhara na nini zimepunguka.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. Okay.
Kwa hivyo mbinu za kuzungumzia mambo yetu ni tofauti kidogo, lakini ukitazama vizuri, kwa sababu saa zingine mimi hushangaa wana habari wetu, kwani wakati mimi natembea nikienda Murang'a, nikienda kule kwengine hawanioni,
Mhm. Ndio.
nikizungumza na watu kule hawatuoni.
Mhm.
Yeah. Unajua saa zingine kuna narrative ama kuna agenda ya wengine wanataka tu wajaribu kupeperusha candidates fulani, ati hao peke yao ndio wanagombea uchaguzi. Mimi nimetangaza Na ninasema kwamba niko kwa kinyang'anyiro na mimi natumia mbinu zangu na najaribu kuzungumza na Wakenya katika sehemu mbalimbali na watabaka mbalimbali. Kwa hivyo tukikaribia hiyo programu yetu utaona tu vile ANC inaendelea.
Okay.
Ndio.
Swala lingine pia nitajitokeza pia kwa hizi siasa pia za 2022 mheshimiwa, lile swala la endorsement. Yaani unajua limetajwa sana katika uwanja wa siasa endorsement. Oh, Mheshimiwa Musalia Mudavadi maybe atakuwa endorsed, anataka kuendorse na kadhalika na kadhalika. Ningelipenda ulizungumzie kidogo swala la endorsement, alafu pia vile vile pia utujibu, je, ungelipenda kuwa endorsed? Wewe unaweza taka pia kuwa endorsed maybe.
Na nani ndugu yangu?
Maybe kwa hivi sasa maybe rais aseme kwamba na endorse Musalia Mudavadi kuwa ni urais.
Unajua hiyo ni porojo. Nilijibu swali hili zamani sana. Nilijibu.
Ndio.
Labda hawakunisikia lakini nitajaribu kurudia.
Ndio.
Kwanza, endorsement kubwa kwa mwanasiasa yeyote ni endorsement ya mpigaji kura.
Okay.
Tunaelewa?
Ndio.
Na hata tukipata umaarufu ama examples zingine, ukienda katika taifa zingine unapata kwamba the business community wametoa endorsement kwa candidate fulani. Utapata kwamba maybe the teachers union wametoa endorsement kwa candidate fulani kulingana na
Na situation, mazingara vile ilivyo.
mazingara vile yalivyo.
Ndio.
Lakini ultimate endorsement ni mpigaji kura. Tunaelewa? Kwa hivyo sijui ni nani huyu anafikiri ati Mudavadi anangoja endorsement ya mtu fulani ama mimi nasubiri endorsement ya mtu fulani.
Wewe unafikiri
Bwana, wawache hii porojo, kwa sababu mimi nimetembea na ninazidi kutembea na hakuna hata wakati moja mtu amesikia ati mimi natamka kwamba nangoja endorsement ya mtu yeyote.
ndio.
Mimi nafikia mwananchi, na ikiwa kuna yule ambaye anataka kunipigia kura, sawa sawa. Ikiwa rais wa Jamhuri ya Kenya ataona anataka kunichangia kura, sawa. Lakini kusema ati sisi tunangoja endorsement, hapana. Hata mtindo wangu vile mimi navyotembea na nini, mimi najua mambo ya endorsement bana, ile ambayo inaweza kuletea shida. Si mimi nilisaidia Uhuru mwaka wa 2002 kama president, akigombea kiti cha president.
Ndio.
Si yeye alikuwa endorsed na rais mstaafu Daniel Arap Moi.
Okay.
Baadaye akaitwa project. Unakumbuka hiyo hadithi?
Ndio.
Kwa hivyo wale ambao wanafikiri kwamba wanasukuma watajipata wako kwa mashakani.
Kwa hivyo katika hili swala la endorsement mheshimiwa, kwamba umesema huko, kurejeshe kidogo nyuma katika hii story, kwa mfano ya coalition. Kwa mfano kama muungano hautakuwepo, maybe mmezungumza na hamtaelewana kuhusiana na muungano wote. Je, Musalia Mudavadi yuko tayari kwenda kivyake kuwania urais hapa nchini Kenya?
Niko tayari. Niko tayari. Unakumbuka hata 2013 nilisimama imara.
Ndio.
Yeah. Kwa hivyo halitakuwa jambo geni kwangu.
Kwa hivyo ndio.
Ndio.
Na wanasema kwamba katika ulimwengu wa kisasa wanasema kwamba kwa hivi sasa itakuwa ni ngumu sana mtu kwenda kivyake katika history nzima 2022. Sijui unaichukulia namna gani mheshimiwa? Is it ni ukweli ama ni dhana tu inawekwa tu?
Inaweza kuwa ngumu, lakini it is not impossible. Yeah. It is not impossible.
Okay.
Yeah.
Uchumi bora ambapo ndio azma yako kubwa kwamba unaambia Wakenya kwamba kwa hivi sasa mkimchagua Mheshimiwa Musalia Mudavadi kile kitu ataleta kwamba ni uchumi bora hapa nchini Kenya. Mheshimiwa, unajua kile kitu Mkenya anataka kwa hivi sasa ni awe na pesa mfukoni kwake, aweze kulipa school fees, aweze kujikimu kimaisha, aweze kulipa rent yake, basic needs mheshimiwa, aweze kupata chakula na kadhalika na kadhalika. Ukisema uchumi bora unamaanisha nini? Nataka umpeleke Mkenya mpaka aone pesa mfukoni mwake.
Asante sana.
Mpeleke Mkenya mpaka aone pesa mfukoni mwake katika uchumi bora.
Haya, tunaweza tuchukua angle nyingi, lakini wacha nijaribu kuchukua ile ambayo itaeleweka haraka.
Ndio. Ndio.
Kwanza nataka Wakenya watambue kwamba serikali haina pesa zake binafsi. Serikali hutoa pesa kwa mwananchi, wanatoza ushuru. Tunaelewana?
Ndio.
Haya,
Pesa za serikali zinatoka kwa mwananchi kupitia na ushuru.
ushuru, tunaelewana?
Ndio.
Sasa tabu ambayo tulionayo ni kwamba 70%
70%. Ndio.
ya ushuru ambao unatozwa wakati huu katika Kenya yetu unaenda kulipa madeni. Kwa hivyo 30% peke yake ndio inabaki kujaribu sasa kutumika kwa shughuli zingine za kiserikali. Tunaelewana kabisa?
Tunaelewana mheshimiwa.
Kwa hivyo mimi ningependa tuwe na uchumi ambao utahakikisha kwamba hatutumii kiwango kikubwa kama hicho kwa madeni pekee.
70%.
Kwa hivyo ni lazima tutaangalia mipango ya serikali, zile zilikuwa too ambitious, tuziangalie vizuri, tuone kwamba priority iko sawa ama haiko sawa. Tukishafanya hivyo, tutaanza kupunguza, kujipanga vizuri, na tukienda mbele tutaanza kutoa pesa zaidi za kuinua uchumi katika kilimo, katika manufacturing na kadhalika. Hiyo ni example moja nimekupatia.
Ndio.
Okay? Example ya pili ningependa kusema ni kwamba ikiwa tutashughulikia madeni yetu, kwa sababu nimesema kulipa madeni ni ushuru. Sasa ikiwa tunataka tuwe sawa, tuki manage debt problem yetu, tukienda mbele tutapunguza ushuru kwa mwananchi. VAT badala ya kukua 16%, tunaweza leta hiyo VAT iwe 14% na hatimaye tuilete iwe 12%.
Okay.
Hiyo ni njia moja ya kupunguza gharama na pesa zinaingia mfukoni mwa Mkenya. Tukienda kwa sehemu ya manufacturing, viwanda.
Viwanda.
Wakati huu operational costs za viwanda kwa mfano ni kwamba 40%, 40% ya manufacturing companies ni kulipa gharama ya stima. Yani electricity is too expensive in Kenya.
Ndio.
Kwa hivyo ikiwa tunataka tuwe competitive, ni lazima pia tulenge tutafanya nini tupunguze hiyo energy costs katika Kenya. Tunaweza punguza hizo operational costs zitoke 40% zikuje 20%.
Okay.
Okay?
Ndio.
Hiyo ni njia moja. Ikiwa hivyo basi manufacturers wetu watakuwa sawa. Tukienda kwa kilimo, animal feeds, watu wanauliza ni mbona tunapata kuku kwa bei rahisi kutoka Uganda? Mbona tunapata mayai kwa bei rahisi kutoka Uganda? Ni kwa sababu chicken feeds kule hazina ushuru. Vyakula vya kulisha kule havina ushuru. Na hapa ushuru umewekwa hata kwa animal feeds. Na ndio kwa sababu ukitoka hapa uende Thika, eneo la Thika ambayo ilikuwa na a lot of animal feed production, utapata factories ambazo zinatoa vyakula vya kulisha chicken ama mifugo tofauti. Inakuwa shida. Juzi tumeona kwamba wameweka hata VAT kwa mizinga ya nyuki. Sasa wewe unataka ufate yule mkulima mdogo ambaye anakuza nyuki kule Baringo, wanataka mfate kwa sababu ya beehives. Unajua sasa haya yote ni rationalization ya tax regime. Eh? Ile framework ya kutoza ushuru tunaweza kuiangalia. Ndugu, mimi nikisema tunataka tuangalie program zetu, ni examples kama hizi ndio mimi natoa. Ndio hizi tukijipanga vizuri, alafu tuzibe mashimo ya ufisadi, ndugu, tutakuwa na pesa ya kutosha ya kuanza kuajiri Wakenya na kutumia ili generation ya wealth iwe.
Uzungumzia hapo katika ufisadi, maanake umesema kwamba uchumi bora utakuwa ni Hususan kuhakikisha ya kwamba ushuru umeshuka chini. Maanake ushuru ukishuka chini, bila shaka Mkenya ataweza kujikimu. Umezungumza swala la ufisadi. Kuna wale wanadhana kwamba shida kubwa ya nchi ni ufisadi. Kile kitu kinamaliza Kenya ni ufisadi. Maanake hata tukianza examples za ufisadi hatuwezi kuzimaliza kwa hivi sasa. Ufisadi ndio donda sugu hapa nchini Kenya. Umekuwepo katika serikali, umekuwa katika nyadhifa mbalimbali, na kwa hivi sasa Mheshimiwa Musalia Mudavadi unawania urais 2022. Shida kubwa ni kwa nini hatumalize ufisadi hapa nchini Kenya? What is the big problem? Mbona ufisadi hauishi hapa nchini Kenya? Na wewe ajenda yako kubwa kumaliza ufisadi hapa nchini Kenya ni gani, mheshimiwa?
Nitatoa tu mfano moja.
Ndio.
Kwa sababu na hii hesabu inapatikana tu hata kwa vitabu vya serikali. Ni mashirika gani ama ni institutions gani zinapigana na ufisadi? Justice system. Kuna judiciary, kuna Office of the Auditor General, kuna Ethics and Anti-Corruption, kuna DCI, kuna Office of the Public Prosecutor. Okay?
Ndio.
Hiyo ya ofisi ya Haji. Alafu kuna anti-money laundering na asset recovery. Sasa ukienda kuangalia resource allocation, bunge ya Kenya ilipitisha kwamba judiciary wapate 18 billion kwa mambo yao yote.
Ndio.
Na judiciary wanaajiri watu 7,500 karibu, judiciary yote katika Kenya. Alafu wanafanya kazi Monday to Friday. Ikiwa kuna emergency, mambo ya dharura, watafanya kazi hata Jumamosi.
Jumamosi.
Lakini wakapewa 18 billion.
Ndio.
Auditor General ambaye hauwezi ukapitisha kesi yoyote kuhusu ufisadi kama hauna audit report kutoka kwa Auditor General. Auditor General akapewa karibu 3 billion. Na yeye amekuwa akisema anahitaji wafanyikazi zaidi, kwa sababu kumbuka, Auditor General ata audit serikali kuu ya kitaifa, ata audit serikali za ugatuzi ambazo ni 47. Auditor General ata audit mashirika yote ya serikali, yani parastatals zote na authorities, lakini akapewa 3 billion. Haya, ukifata Ethics and Anti-Corruption wakapewa 3 billion. Director ya Public Prosecution anapewa 3 billion. DCI labda ndio alipata 5 6 billion.
Ndio.
Hiyo asset recovery wakapata karibu 1 billion. Ukijumulisha hizi pesa zote, ndugu, ambazo zimeenda kwa institutions ambazo zinapigana na ufisadi, hesabu yote inakuja karibu 30 billion.
Ndio. 30 billion.
Bunge peke yake imejipatia 40 billion.
Ndio. So ni 70 billion bunge na hizo institutions zote ambao umezungumzia.
Sasa mimi nataka nikwambie, kama hatupeani sufficient technological support, sufficient financial resources kwa hizi institutions, tutapigana na ufisadi namna gani?
Ndio.
Ni kwa nini mpaka wa leo kwa high court zetu mamagistrate na majaji na wale ambao wanasimamia bado wanatumia manual systems? Ni wakati tuwapatie uwezo na resources ili makesi zisikae kwa muda mrefu, ndio Wakenya wawe na confidence kwamba kesi ikienda pale itamalizika kwa muda ambayo unastahili.
Okay.
Kwa hivyo kuna jukumu, proper human resource and financial support and technological support kwa hizi institutions ambazo zinapigana na ufisadi. Tukifanya hivyo, ndugu yangu, tutabadilisha haya maneno.
Kuna dhana pia mheshimiwa, katika hii issue nzima ya ufisadi, kuna Wakenya ambao wanafikiria kwamba pia sheria zetu za Kenya kuna vile pia zikabili ufisadi vizuri. Ukichaguliwa kuwa rais 2022, je, utabadilisha hizi sheria?
Ndugu, mimi nataka tu nikwambie, Kama ni sheria, Wakenya wana sheria ya kutosha kupigana na ufisadi.
Ndio. Okay.
Ni yale nimetaja tu kwamba kama ni ulaghai ama uzembe katika mambo ya kuweka support ya kutosha katika hizi institutions ambazo zinaweza pigana na ufisadi hiyo, lakini sheria ziko za kutosha. Ndio.
Katika safari yako ya 2022, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, katika uchaguzi bila shaka IEBC ni kiungo muhimu sana katika uchaguzi hapa nchini Kenya. Sijui kufikia hivi sasa, je, tukifanya uchaguzi kesho, uko na uaminifu ama uko na, are you okay with IEBC vile ilivyo kwa hivi sasa?
Kwa ndugu, kwa kikatiba hakuna institution nyingine ambayo inaweza kusimamia uchaguzi. Tupende tusipende, kwa wakati huu ni IEBC.
Ukweli.
Si ni ukweli?
Ni ukweli mtupu.
Kwa hivyo tusipoteze wakati sahihi kushtumu IEBC zaidi. Tumepoteza miaka 3 baada ya uchaguzi wa 2017. Kama kungekuwa na mahali pa kurekebisha na nini, haikuwa ikifanyika vile inavyotakikana ifanyike. IEBC walikuwa wakilalamika kwamba hawajapata pesa ya kufanya continuous voter registration, hawajapata pesa ya nini. Walikuwa wanapata tu pesa ya kulipa madeni yao kidogo na kulipa mishahara. Sasa makosa hatuwezi kusema yote ni ya IEBC.
Okay.
Bunge haikuwa ikipeana pesa za kutosha kwa IEBC kutekeleza wajibu wao. Kwa hivyo tumefika sasa, tuko kwa ile danger zone, less than one year kwa election. Ukikumbuka ripoti ya Kriegler ilisema itakuwa hatari sana ikiwa taifa lolote, sio Kenya peke yake, taifa lolote litajaribu ama dhubutu kucheza na tume ambayo inasimamia uchaguzi ikiwa mmebaki na miezi michache kwenda kwa huo uchaguzi. Kwa hivyo sasa kama Wakenya tusipoteze wakati tukisema tunalaumu huyu ama huyu. Je, tumewapatia pesa za kutosha wafanye voter registration vile wanatakikana wafanye? Waanze kujiandaa vile wanavyotakikana wajiandae. Tukifanya hivyo, basi IEBC itatekeleza wajibu wao kulingana na katiba.
Maanake nimekuuliza hilo swali mheshimiwa, kama uko na imani na IEBC, tukijaribu kuangalia uchaguzi ambao ulipita. Mlilalamika sana kuhusiana na IEBC, na tukiwa unazungumzia hilo swala pia ningelipenda kujua, je, kwa hivi sasa ungeenda na the same same systems ambazo zilitumika katika uchaguzi ambao ulipita katika safari yako ya 2022 ama ungelipenda pia zibatilishwe na IEBC?
Ndugu, vile tulivyo sasa, wakati tulikuwa kwa uchaguzi wa 2017, mambo ya tulipoona kuna shida, watu walienda kotini na uchaguzi ukaamrishwa urudiwe, koti ikaamuru urudiwe.
Ndio.
Haya, yale yakafanyika. Kwa wakati huu mimi nataka nisisitize, we have no alternative kama Wakenya but to work with IEBC.
Vile ilivyo, kwa mambo mengi.
Nisiende kwa mambo mengi. We have no alternative but to work with the IEBC. Kile tutajaribu kuhimiza haswa kwa bunge ni kwamba wajadiliane vizuri, wawe na cooperation, wawe na consultations, ili pahali kuna upungufu wowote watatue, na kama ni rasilimali, kama ni pesa, kama ni nini, waendeleze vizuri. Hata sasa tumeona IEBC yenyewe imetangaza kwamba inataka kuanza mass registration ya wapigaji kura, kwa sababu tangu 2017 hawakuwa na pesa za kutosha, na ndio kwa sababu waliongeza wapigaji kura wapya karibu 150,000 pekee.
Okay. Okay.
Lakini yule ambaye husajili watu, yule ambaye hutoa ID cards between 2017 na sasa ametoa identity cards mpya karibu milioni 5. Kwa hivyo kuna wapigaji kura karibu milioni 5 hapo nje ambao sasa ni lazima IEBC kupitia kwa mass registration wawawekwe kwa orodha wa wapigaji kura.
Mambo mawili alafu tumalize ama ujene yetu Mheshimiwa Musalia Mudavadi.
Ndio.
Kuna vuguvugu ambalo litakuwa likianza leo la vijana ambalo linakwenda kwa jina Fagia Wote. Na ili vuguvugu linawalenga nyinyi ambao ni siasa, mmekuwa katika ulimwengu wa kisiasa kwa Kwa muda ushauri, maana hata nimezungumzia wanasiasa na umeona pia umetajwa pale vile, na wanasema kwamba hivi sasa wangelipenda nyinyi kidogo mkae parking, alafu watu wengine wachukue uongozi wa nchi. Sijui unaliambia nini vuguvugu?
Hiyo ni haki yao.
Ni haki yao.
Hiyo ni haki yao kwa sababu tukienda kwa uchaguzi kila mara watu wapya hutokea, watu ambao wanataka kujiingiza kwa siasa wanajitokeza. Kwa hivyo mimi nasema kwamba kama kuna vijana ama kuna wanasiasa wapya wanataka waingie kwa uwanja, hilo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu Kenya itazidi kuwa leo, kesho na kesho kutwa. Kwa hivyo ni lazima tujipange kama Wakenya kufahamu kwamba tutakuwa na wachezaji wapya tukienda mbele.
Tukienda mbele, Mheshimiwa, kama hautakuwa katika muungano, kama utaenda kivyako kama Musalia Mudavadi, labda kwa hivi sasa kuna mtu ambaye unaona maybe huenda akakuwa ni makamu wako wa rais, maybe atakuwa ni nani?
Ndio.
Maybe uko na majina kwa akili yako kwa hivi sasa, ama kuna mtu ambaye unamlenga?
Ndugu, sasa kwa wakati huu hiyo ni siri yangu. Hiyo ni siri yangu ndugu yangu. Lakini Kenya haikosi watu ambao wana umaarufu.
Okay.
Anaweza kuwa mwanamke, candidate wa kike, pia anaweza kuwa candidate wa kiume.
Okay.
Kwa hivyo kwa wakati huu hiyo ni siri yangu.
Kwa upande mwingine pia, kama kutakuwa pia katika huu muungano na muungano uamue maybe si Musalia Mudavadi atakayepeperusha bendera ama flag bearer, atakuwa ni mwingine. Na kulingana na msimamo wako vile nimekusikia ukizungumza hivi majuzi, umeshikilia kwamba ni lazima Musalia Mudavadi awe katika debe. Itakuwa namna gani?
Ndugu, mimi najiandaa vilivyo, na kile nitakwambia tu ni kwamba tutavuka daraja hiyo tukifika pale.
Okay.
Ndio.
Utamuunga mkono mheshimiwa?
Nani?
Utamuunga mkono maybe kama utakuwa wewe si flag bearer?
Hiyo daraja tutaivuka tukifika pale ukingoni, ndugu yangu.
No, mheshimiwa.
Lakini kwa sasa mimi najiandaa na nitazidi kupendekeza sera za Amani National Congress na pia kujipendekeza kwa Wakenya kwamba mimi niko tayari kuwa mtumishi wao na niko tayari kusimamia yale ambayo yatakuwa ya muhimu.
Ni sawa. Okay.
Uchumi ambao utawezesha Wakenya wote kujiendelesha. Tuwe na utulivu, tuwe na uchaguzi ambao tunadumisha amani, tusiwe na fujo. Unajua, nimekuwa nikisema kwamba tusichague mtu ambaye ana hasira.
Tusichague kiongozi ambaye ana hasira.
Kwa sababu hasira ni kitu ambacho kitatusumbua.
Kuna mtu anamlenga mheshimiwa?
Mimi naambia, mimi najipendekeza.
Aha.
Ukitazama kwa runinga mimi sina hasira. Ukitazama wengine wako na hasira ndugu.
Wako na hasira. Kama kina nani hao mheshimiwa?
Nilitaja jana.
Mtaje tena hapa katika Radio Maisha tusikie.
Saa zingine ukiangalia Deputy President akizungumza hasira nyingi. Ukiangalia Mheshimiwa Raila akizungumza hasira nyingi. Lakini wewe ukinitazama unaona hasira kwa nyuso zangu. Na mimi nasema hivyo kwa sababu hasira, anger can consume a nation.
So kwa ufupi unaambiwa Kenya kwamba wasiwachague watu wenye hasira.
Anger can consume a nation. It consumes the people first, the leadership first, and then it consumes the nation. Kwa hivyo mimi nawasihi wa Kenya, tukiangalia tuhakikishe kwamba it is not about getting people who will be angry.
Anaitwa Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Anamalizia kwamba tusichague watu ambao wako na hasira. Ama kuna chochote ungependa kuongezea labda mheshimiwa?
Nimesema langu.
Umemaliza hivyo.
Nimesema. Na kile nahimiza tu sasa Wakenya wajiandikishe na watuchunguze, watuchuje. Hiyo point ambayo nimemalizia, waichuje sana.
Tuko mbele pamoja. Asante sana kwa wakati wako na asante vile vile pia kutukaribisha pia katika Musalia Mudavadi Center.
Asante.
And thank you for the cup of tea, sir. Na tunakutakia kila laheri katika safari yako ya 2022.
Asante sana.
Na lolote likitokea basi tutakuita, na tukikuita tafadhali Basi uje ujibu wa Kenya tafadhali, mheshimiwa.
Nitaitika.
Asante sana. Linaitwa Bunge la Maisha kutoka Musalia Mudavadi Center hapa hivi. Hii inaitwa Radio Maisha, tuko mbele pamoja, na kama kawaida kwa majina naitwa Emmanuel Mwashumbe. Asante mpaka wakati mwingine.